Phiri from Malawi, ready for the Lambo. Yeah.
You come again in Tanzania. Last time you get victory in Ubungo Plaza. Tell us your experience in Tanzania.
Yeah, I trained hard more than I trained last time for this fight again. So I'm assuring all the people from Tanzania and people from Milan, Malawi as well, all my supporters and my coach as well, that this time around Hard Knocker is come to get this belt as well to his land, Malawi. Team Hard Knocker, Team Malawi. Glory to my land and I myself, Hard Knocker.
Do you see knockout tomorrow?
Why not? Why not? I have to give this person knockout as well to get this belt to my land, Malawi. And I come with my own judges as well, as I told you last time, my left and my right hand. Those are my best judges whom I work with all the time.
Thank you.
Welcome.
Tupige fupi fupi kwa sababu wako wengi jamani. Thank you.
You're welcome. And this time around, we not just come for Bamia Bamia or not only but Bamia Bamia and Maharage ya Moto. Yeah, sure.
Thank you. Bro from South Africa?
From Zimbabwe.
From Zimbabwe, welcome, welcome. Tell us your name.
My name is Vincent Muziri.
Mkono ikiwa hivi nachoka, ndio maana nasogea. Mic nzito ise.
My name is Vincent Muziri.
Yeah, tell us your comment about the next fight in Tanzania.
My next fight in Tanzania, I'm meeting this, you've seen this long guy. I've prepared for myself for this match, so I think I'm going to make it, and I'm going to make the man big, busy, because he's a big man. So I have to make him busy a lot in the ring, as I have prepared with my coach. I thank you.
It looks like people underestimate you according to your body structure.
Yes. Yes. Yes, I understand that the body structure, everyone is born by a difference. We are all not the same. Some are big, some are short, some are, but the game have to be done, isn't it? So we are here for the game, and we are going to play the game with the big man. All the wishes for both of boxers, I and him. May the best man win. That's the one thing.
According to your experience, body structure, can you distract in a tactic?
Yes. In boxing, it's all about tactics. You have to know how to box a tall opponent, a short opponent. All those things have to be, you have to be practicing it in the gym. So as you be practicing, I know how to box a tall opponent, avoid the jabs, avoid the hard blows, and make sure that you keep the man busy so that you can move a lot and then you achieve what I can achieve, I came for. I thank you. Sure.
Tuulize kifupi, haya yanachosha kushika sana.
Sasa inabidi tupate content.
Twende bwana, tuambie kwa uchache namna ambavyo umejipanga kwa ajili ya kukabiliana na mpinzani wako,
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili napenda kuwashukuru Rising Star na Swahili Fix kuleta pambano kama huu, na vile vile pia napenda kuwashukuru vyombo vya habari na Watanzania kwa ujumla kwa kunipa dhamana ya kugombania mkanda wa Abu. Najua mkanda mkubwa sana huu kwa hapa Afrika kwetu, sawa eh? Pia nisiwasahau Nganganga Empire, ni watu ambao mpaka leo niko hapa na Nganganga Store ndio watu ambao wameniandaa, wameniweka gym.
namna ambavyo umejiandaa kwa ajili ya mpinzani wako.
Nimejiandaa vyema, niko tayari kupambana na Phiri na sio kuondoka na mkanda, hata kumzimisha uwanjani.
Unaona ukimpiga Phiri knockout ni bondia mgumu.
Mgumu kwa watu walicheza nao, sababu kila bondia ana mahesabu yake. Mimi sijaona cha kufanya Phiri asianguke wala Phiri akaendelea. Sijaona sababu hizo. Kwa Phiri bondia ambaye novice. Sawa, manovice ndio kuna upigaji wao. Haiwezekani mtu ushamuona kichwa kigumu anaendelea kukipiga cha nini? Ikiwa kuna tumbo, kuna mbavu, ni vitu vyote vya kugusa hivyo. Ushakuona kidevu ikawa kikajenga ustili au kina mazoezi. Ushawahi kuona chembe ikawa ina mazoezi mtu anaweza kuvumilia? Ni vitu vya kutafuta. Nimekacheza na Cosmas Cheka, King Cosmas Cheka kumpiga tumbo hata mara moja. Kacheza na Joasegu vile vile, Joasegu hakutaka kulenga kidevu hata mara moja. Kwa hivyo vyote ni vitu ambavyo nimevicontrol na ninavyo. Tungojeni yajayo yanafurahisha.
Kwa namna ulivyomfuatilia unaona ukipata ushindi katika mchezo wa kesho kwa namna gani, knockout ama kawaida?
Mimi nimejiandaa kupigana. Kwa sijajua na kutokea muda gani. Inshallah Mwenyezi Mungu atakapote, yeye ndo mpangaji wa kila kitu. Akipanga raundi ya kwanza asimalize, akipanga raundi ya pili asimalize, ila maximum mpaka raundi ya 5. Sijui Mwenyezi Mungu kapanga nini inshallah.